Kanat ala almu'minina kitaba mawquta.
Hizo ni njama za hawa wanakamati wenziwe, wameona nani tumtupie huu msala ambaye ni mwepesi mwepesi, hawakuona zaidi ya mzee Vuai.
Karagosi kama nyie wote hapa mtaani wananiheshimu, wanajua thamani yangu mimi na mume wangu.
Sudi ni nguzo inayotakiwa pale.
Haya, wavyele wazee, tawireni matawire haigwishi, matawire ni moja, matawire ni nyie watu wazima. Mimi mwenenu nimetoka huko mpaka nimefika hapa, na hata mtu akitoka huko akifika hapa basi huwa ana shida. Mimi mwenenu nina matatizo, nina dhiki, nina shida, umasikini umenizonga, sijui la kufanya, nifanye nini? Sina chochote nilicho nacho. Kwa hiyo nimekuja kwenu wazee, kuja kuomba ili munisikilize na niweze kufanikisha yale ninayoyataka, na kikubwa ni huu umaskini uniondokee.
Umefanikiwa.
Umefanikiwa.
Unachotakiwa
Kufanya
ni kumuoa mwanao mwanamke,
na
pengine unatakiwa
kumtoa msukule. Nimekubali wazee,
mwanao wa kiume.
Lingine unalotakiwa
Kufanya
siri hii
haitakiwi kujulikana na yoyote.
ukikiuka masharti kitakachokufika ni wewe mwenyewe.
Hayo,
Nimekubali wazee, Umekubali. Yote masharti mlionipa nitayatekeleza, na hili ambalo kuwa mlionielezea kwamba nisije nikaitoa siri hii, sitothubutu kuitoa siri hii, itabakia kuwa siri yangu mimi mwenyewe.
Sawa.
Nenda. Sawa wazee. Wazee, pamoja na yote tuliyozungumza, tulioahidiana, lakini naomba mnipokelee hichi ambacho kwa niko nacho, sadaka yenu.
Habari yako Bwana Vuai?
Alhamdulillah, daktari, nashukuru.
Kwanza samahani sana kidogo kwa kukucheleweshea muda, lakini pia tunataka tukupe majibu, ila tunatakiwa lazima ukubaliane na haya. Haya bwana, nimeamua kukuita Bwana Vuai kwa sababu tunataka tukae tushauriane na tukupe ushauri ambao utakaokusaidia wewe baadaye na familia, ili mradi tusije tukapata changamoto nyingine zaidi Wakati Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Bwana Vuai, tumejaribu kufanya vipimo vya afya vya mwili mzima kwa kijana wako, lakini tumegundua shida yake hatuwezi tukamtibia hapa, kwa sababu ana moja miongoni mwa tatizo kubwa sana, na tatizo hilo ana tatizo la moyo, na moyo wake ni mpana. Lakini pia kwa ushauri zaidi, tunataka tukushauri na wewe. Sisi tumeamua tukuandikie transfer ili urudi zako nyumbani, sawa? Alafu pia ukafanye matayarisho kwa ajili ya kupeleka kijana wako India, kwa sababu kwa hapa kwetu ni ngumu sana.
Dokta, kwa maneno hayo ambayo unaniambia, hivyo kweli mtoto wangu kuna uwezekano wa kupona?
Mr. Vuai, uwezekano wa kupona kwa mtoto wako kuna Mungu, lakini uzuri zaidi, chochote kile ambacho wewe utakachokiongea, basi fikiria kama kupona kuna uwezekano sana, na uwezekano wa mwanao kupona upo mkubwa sana, lakini sio kwa hapa kwetu, isipokuwa tumfanyie transfer ya India, na sisi tutakufanyia taratibu zote na kukusaidia kwa nyanja zote mpaka ufikie huko ambapo unapokwenda kwa ajili ya mtoto wako na kupata kupona. Pole sana Bwana Vuai.
Sawa, nitafanya hivyo kwa sababu hakuna budi, itabidi nikae na famili halafu tuangalie nini la kufanya, lakini pia niwashukuru kwa kunitatua utatuzi wa tatizo la mtoto wangu.
Asante sana.
Basi sawa, inshallah.
Asante sana, kila la heri, lakini amini kuwa kijana wako atafanikiwa kupona.
Haya, asante sana.
Mwamvita, Mwamvita, hebu njoo, njoo kae. Haya, nataka unisikilize kwa makini haya ambayo nitakayozungumza. Kwa kweli unayaona jinsi ya maisha yetu yalivyo. Maisha yetu ni dhalili, maisha yetu ni magumu. Sisi ni binadamu, tunaweza tukatokezewa ni mitihani. Ndani hatuna hata senti 5, na ukiangalia humu ndani tunaishi mimi, wewe na mdogo wako. Lakini katika pitapita yangu nimekutana na mtu, na huyu mtu niliyokutana naye ni mtaalamu. Nikamuelezea yale matatizo yangu, shida zangu na mitihani ambayo kuwa ina, lakini kauli aliyonipa aliniambia kwamba ukitaka kwamba hii mitihani ikuondokee, basi umuoe mwanao. Ndiyo, kwa hiyo hatuna jinsi ile isipokuwa mimi na wewe tuoane. Wewe angalia, toka amefariki mama, tuko peke yetu ndani, hakuna mtu ile isipokuwa ni mimi, wewe.
Kwa hilo baba, mimi sipo tayari.
Unasemaje?
Kiukweli sipo tayari. Ni bora tuishi maskini. Hujui kama hili ni jambo zito sana ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu.
Mungu kalishaliharamisha, afu unataka kulilazimisha kweli baba?
Nisikilize nikwambie, inaonekana kwamba wewe hunipendi mimi, unataka nife. Lakini hebu angalia, mimi nikifa, wewe utaishi na nani? Utakwenda wapi? Kwa hiyo hunitakii mema. Lakini ninachokwambia, ukitaka usitake, ukikubali usikubali, haya ni maamuzi ambayo kuwa nimeyaamua. Hivi ndivyo itakavyotendeka. Tena hii iwe ni siri yetu ndani, asijue mtu yoyote.
Mimi siko tayari kiukweli, na maisha yangu yote ni heri niishi mimi na mdogo wangu tu kulikoni kuishi na wewe.
We sikiliza, njoo. Huyu akitaka asitake, nitamuoa na atakuwa mke wangu. Nimechokana kabisa na maisha haya.
Mola katuandikia katufaradhia Islama, funga mwezi Ramadhana kwa heshima, nguzo njema. Na siku tulowekewa ni chache tukielewa, hesabu ilo sawia, funga zetu kutimia. Ili kumpwekesha Mola, enyi ndugu Islama, kwa kufanya yaliyo.
Tawereni, Sheulelani, Haega, Mbukwa, katika ile ahadi ambayo kuwa niliyoipewa leo hii naitimiza. Ninachokitaka kwanza, siri hii ibakie kuwa siri yangu, isitoke hata nje, iwe ni siri kama zilivyo siri nyingine ilivyokuwa haiwezi kutoka na ikavuja na ikatoka nje, na wala kusije kukatokea tatizo lolote katika kazi yangu, na kazi zangu ziende vizuri. Asije kuja kutokea mtu akatia fitina, asitokee mtu akanikalia mbele, kwa sababu ninachokitaka mimi ni maisha yangu kubadilika.
Sasa naamini kwamba sasa kila kitu kitakuwa sawa na wala hakuna kitakachoharibika. Na wewe utabaki hapa ndani, na nyinyi wazee muwe naye, haruhusiki kutoka hata nje. Mambo yatakuwa mazuri sasa, mambo yatakuwa mazuri. Haya,
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam mume wangu, kwema?
Kwema.
Karibu.
Mamake, mamake,
Na mume wangu.
hebu njoo. Lakini sasa wewe umejiweka huko, huoni kwamba mtoto anaumwa, mtoto kakaa tu peke yake eh? Yaani huyu mtoto unashindwa hata kumshughulikia.
Sio hivyo mume wangu, na huku nje na kazi.
Kazi hizo yani zinakufanya uwe bize mpaka ushindwe kumshughulikia mtoto. Mtoto anaumwa kakaa tu hapo, wewe anataka mashughulikio mazuri, sio unajiweka nje tu huko
Kusema kweli mume wangu, nimeshachoka. Yaani kila siku huyu mtoto badala ya hali ibadilike awe mzima ndo anazidi anazidi anazidi. Nimeshachoka hivi, huyu Mungu anatuona sisi tu.
eh? Wewe hayo maneno umeyatoa wapi? Hebu acha hayo maneno ya kipuzi. Huu ni mtihani ambao katupa Mungu, tuna wajibu wa kuupokea. Yeye ana uwezo wa kutupa mtoto aliyo sahihi, alotumia kila idara, lakini huu ni mtihani ambao anatuangalia sisi waja wake. Kwa hiyo kubwa, tumuombe Mwenyezi Mungu amponye mtoto wetu huyu, ampe afya njema, lakini sio lete hayo maneno yaliyokuwa hayana maana. Usimsahau Mwenyezi Mungu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nimeteleza kama binadamu, naomba Mungu anisamehe.
Haya, sasa wewe mchukue mtoto ende ukamkoshe, au nikusaidie?
Hapana mume wangu, unajua mtoto ameshakuwa mtu mzima na wewe ni mtoto wa kike. Nitajitahidi tu nitamuosha. Vipi, umeshaswali lakini?
Hata bado sijaswali, lakini nitaswali tu inshallah.
sasa yale nilikuwa nikiyatarajia sasa hivi yametimia. Ule umasikini wote sasa hivi unaondoka. Huu ndio wakati wa kutumia pesa. Hey. Vipi mwanangu, umekula chakula? Umeshiba? Kuna chochote ambacho kwa unataka nikuletee eh? Sasa wale waliokuwa wakisema watasema sana.
Manake binadamu siku zote yeye kazi yake ni kuchunguza fulani kala nini, fulani katoka wapi, fulani kenda wapi, fulani kabeba nini. Lakini sasa hivi watasema sana, watasema sana. Haya. Na Mwenyezi Mungu ajalie hili liendelee, isiwe la leo tu. Sasa mimi kwanza natoka, lakini nitarudi baadaye. Ushasikia? Mimi najua kwamba sasa hivi tushakula, tushashiba, lakini baadaye nitakuletea chakula kingine. Ushasikia? Haya.
Mr. Mjaka,
Naam.
ulinifuata mara ya kwanza kuniambia kwamba unahitaji kuongea na mimi na nikaweza kukusikiliza,
Ndio. Ndio.
lakini uliniambia kwamba unahitaji kuingia katika biashara zetu za drug.
Sawa sawa.
Leo nimekuita hapa kukuuliza, je, upo serious na hii biashara au vipi?
Ndio. Sawa, mimi nikwambie Mr. Omari, mimi niko serious mpaka kuweza kutoka huko na nikakufata na tukazungumza kama haya ambayo tumeyazungumza, ni kwamba niko tayari na nimejipanga.
Ndio, ndio. Okay. Na ndio maana kama mtu mwingine nisingaliweza ili swala kulikubali, lakini wewe ni mwenzangu na tumetoka mbali na tumeshasaidiana mambo mengi tu. Kwa hivyo mimi nipo tayari kukusaidia, ila hii biashara si ya masihara.
Ndio. Sawa sawa.
Ni biashara mzuri na faida, na faida yake utaiona mara moja, lakini usipokuwa makini unaweza kuingia katika shimo ambalo kuwa la matatizo tena ni kubwa. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekusikiliza kiumakini na wewe ni mwenzangu, tumetoka mbali, tumeshasaidiana mambo mengi huko miaka nyuma.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Nimeona swala lako nilifanyia kazi, na ikiwa tayari umeshakuwa tayari juu ya hili swala, mimi nitakusaidia na nitakupa mzigo wa kuanzia, na vile vile isitoshe nitakupa vijana ambao kuwa wako vizuri na wako makini, ili waweze kukupa njia zaidi na uzoefu mpaka utakapozoea mwenyewe utaendeleza mwenyewe.
Sawa sawa. Ndio. Basi sawa Mr. Omari, mimi nimekuelewa na nimekufahamu vizuri, na nilikufuata kwa sababu ya kukuamini na nilijua kwamba hutoniangusha. Kwa hivyo inshallah mimi nasubiri huo mzigo ambao kuwa wa kuweza kuanzia. Mimi naamini mazali umeshatamka, wakati wote unaweza ukanipa na mimi kazi nikaifanya.
Haya, ninachokuomba kitu kimoja tu. Kesho mimi nasafiri kidogo, naelekea Ethiopia, takriban kama wiki moja tu nitakuwa tayari nimesharudi.
Ndio. Ndio.
Nikirudi tu hapo basi tayari hilo swala kila kitu kitakuwa nimekaa sawa.
Basi sawa, inshallah.
Tuko pamoja.
Mimi niseme kwamba nashukuru sana, tuko pamoja, na mimi nikutakie kila laheri.
Asante. Haya, sawa, usijali. Asante, tuko pamoja.
Asante sana.
Haya, sawa.
Okay.
Nimekufuata hapa, unajua wewe ni rafiki yangu wa zamani.
Ndio.
Bila shaka unaelewa kwamba hali ya mtoto wangu alivyo nyumbani,
Ndio sasa.
yaani kila siku zikienda hali inazidi kuwa mbaya, na mimi ukiniangalia sina lolote, maisha yangu yamekuwa duni,
Magumu, yaani nafika hadi nachanganyikiwa katika kichwa changu. Nimeenda kumpeleka hospitali kule akafanyiwa vipimo, lakini baada ya kufanyiwa vipimo, kwa kweli majibu ambayo nimeyapata magumu kiupande wangu. Nimeambiwa kwa tatizo ambalo analo mtoto wangu kwa kweli haliwezi kutibiwa hapa nchini, lazima asafirishwe apelekwe India. Na ukiangalia mimi mwenyewe hahe hohe, sina lolote. Kwa hiyo nikaona wewe mwenzangu, alhamdulillah, ni mfanyakazi wa serikali, pia unafanya kazi katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo nasikia zile nafasi na kwa zinatokezea tokezea. Kwa hiyo kubwa nililokufuata ndugu yangu, zitakapotokezea zile nafasi, basi na mimi uniangalie, tumwangalie huyu mtoto.
Mzee Vuai, hiyo ni changamoto kubwa pale ofisini, kwa sababu maombi ni mingi mingi sana, lakini hakuna nafasi ya kwenda mtoto yoyote. Lakini nitajitahidi sasa hivi, ikitokezea wanaokwenda basi nitajitahidi nipate nafasi na wako wawe.
Nitashukuru sana, kwa sababu kila siku zikienda ndio maradhi yanaongezeka, yule mtoto yani anaathirika vibaya sana. Kwa hiyo nakuomba tu rafiki yangu, jitahidi sana ili zitakapokuja nafasi na mtoto wako awe.
Usijali Mzee Vuai, madamu umetoka zako huko umenifuata mimi, tayari nimeshirikisha, na vile vile yule mwanao sasa na mwanao. Kwa hiyo tuko pamoja mimi na wewe, nitajitahidi vya kutosha, nifuatilie, nihakikishe anaenda mwanao.
Basi nitashukuru sana na nikuombee Mwenyezi Mungu akupe kila hali na uwezo wa kuweza kulifanikisha hili.
Amin, amin.
Basi tutakiane dua inshallah.
Haya, asante, asante sana.
Haya basi, mie kwa heri.
Sawa, karibu sana.
Si unaona mke wangu sasa maisha yetu yalivyobadilika. Sasa hivi maisha yetu yamekuwa mazuri kiukweli. Tunafanya vile ambavyo kwa tunavyojisikia, tunakula kile ambacho kwa tunachokihitaji, unavaa vizuri. Wakati mwanzo kwa kweli ilikuwa maisha yetu ni magumu sana, lakini si unaona sasa eh? Mbona umekaa hivi? Ina maana wewe hufurahii haya maisha ambayo kwa tulionayo sasa hivi. Unatakiwa uwe na furaha katika moyo wako. Mke wangu, sinaongea na wewe. Huu ni wakati wa kuenjoy. Hebu enjoy basi, mke wangu. Usiwe hivyo. Hebu tulia basi. Ah.